CAF zimesogezwa mbele. Hii inapelekea kambi ya timu yetu ya taifa kuvunjwa.
Sio kweli. Mwe mnasoma vizuri taarifa. Taarifa zimesema wamesimamisha AFCON under 17, under 20 wanawake na senior wanawake. Labda na mashindano ya vijana ambayo tunajitayarisha. Lakini mashindano ambayo timu yetu ya taifa iko kambini ni mashindano ya CHAN. Wamesema kwamba kuanzia leo tarehe 14 timu ya madaktari inakwenda Kameruni. Baada ya hiyo timu kutoka Kameruni italeta taarifa kwa CAF ambao watashirikiana na WHO, Shirikisho la Afya Duniani, na ile ripoti, halafu watatoa maelezo.
WHO.
Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi kuvunja kambi kwa sababu bado tunajua kwamba tuna wiki mbili kujitayarisha kwa CHAN. Kwa hiyo timu yetu inajitayarisha kwa CHAN mpaka hapo yatakapotoka maelezo mengi.
Rais wa TFF, kliniki hizi za kuwapa fursa vijana kufanya kuonyesha vipaji vyao na kuchukuliwa na hawa wageni wanaokuja kwa ajili ya kuwasaidia vijana kwenda nje ya nchi zinaisaidiaje TFF na soka la Tanzania kwa ujumla?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru hao ambao wamefanya hili jambo. Ni jambo ambalo lina future nzuri na mpira wa nchi yetu, kwa sababu siku zote nimeongea kwamba msisitizo wa uongozi wangu mimi ni kwenye soka la vijana, na nia kubwa vijana wapate ajira, na wanapopata ajira nje ni vizuri zaidi, lakini pia wanapokuwa wako nje ya nchi kucheza mpira nje ya nchi, tutakuwa na timu ya taifa bora ambayo inaweza kushindana na wenzao ambao pia wanacheza nje ya nchi. Na nimesema mimi ndoto yangu ni siku moja nikiita timu ya taifa niwe naumia jinsi gani kichwani ya kuweza kuleta tiketi ya ndege ya wachezaji hata 20. Kwa hiyo ndio nia yangu kubwa. Kwa hiyo vijana wetu wanapopata nafasi, lakini hii kliniki pia sio kwa ajili ya kwenda nje tu. Nimeona kuna baadhi ya viongozi wa timu za ligi kuu wako hapa, wanatumia nafasi hiyo kuweza kuangalia msimu unaisha huo, lakini pia wana timu zao za vijana, lakini pia timu kubwa wanaweza wakapata wachezaji ambao watacheza, ambao watakuwa na msingi mzuri toka udogoni hadi kufikia ukubwani. Mimi niwapongeze tu, na tumesema mimi kama shirikisho nitakuwa natoa sapoti kubwa kama leo ambavyo tulikuwa na mechi ya Liberia, lakini mwalimu wa timu yetu Maalim Salehe tulimwambia aje huku kwa sababu tayari wenzake kule walikuwa wanamsaidia. Kwa hiyo ndio jinsi gani inaonyesha kwamba tumejikomiti kwenye soka la vijana, lakini pia vijana watakaopatikana sawa, wanaweza kupatikana labda 4 au hawazidi 10, lakini wamekuja zaidi ya 100 hapa. Wengine vilabu vingine viko hapa, nimeona Azam, nimeona Coastal Union wako hapa, nimeona timu nyingine za majeshi pia ziko hapa zinaangalia. Naziomba na washauri timu nyingine hizo ambazo ziko kwenye ligi, timu ambazo tunaziona ni kubwa, sijaona viongozi wao hapa, ni yani kwa maana ya watu wa ufundi wao wanapita kuangalia, kwa sababu ni vizuri tukatengeneza watoto wetu kuliko kuwa na wachezaji kutoka nje ambao viwango vyao ni tofauti, sio tofauti sana na walioko hapa. Na nisisitize tu kwamba msimu unaokuja tutakuwa wakali sana kwenye vile vigezo ambavyo tumeweka. Idadi ya wachezaji hatutaigusa, lakini tutahakikisha kwamba wachezaji wanaokuja ni wachezaji haswa ambao wana viwango ambavyo tunaweza kusema kweli ni nje. Sio mchezaji aje kutoka nje anakaa kwenye benchi. Niwashukuru sana walioandaa hili, lakini pia niwaambie tuandae vizuri, tuweze kuwa na utaratibu mzuri, tuwashirikishe wazazi wa vijana hawa ili angalau kusiwe na migogoro gogoro huko baadaye mchezaji anapokuwa star.
President, uwepo wa viongozi wa hivi vilabu